Tusidanganywe tukaambiwa sisi tutaka Idi ya kimataifa. Kwa nini hatutaki swala ya kimataifa? Ikawa mwadhini akiadhiniwa Maka, sote tukaswali bila kuangalia wakati umeingia hukuangalia. Jua likizama Madina sio Maka, sote tukala, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama mahala maalumu akaelekeza kidole hasa, idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-saim. Usiku kilekea hapa hapa na mchana ukenda zake hapa, watu waliofunga wote wamefungua. Sasa tumweke mtu pale, jua likizama pale, alikuwa kwa Amerika ale, alikuwa kwa Australia ale, sababu Mtume ameelekeza kwa kidole. Ile sumu liruyatihi hakuelekeza kwa kidole, wala hakuna liruyatihi huna, kwa sababu hapo utaelewa hakuna mmoja akitaka Mtume liruyatihi huna au liruyatihi fi kulli makani, imekuwa ni mutlaq na mutlaq ibakisha na itlaq yake. Ulamai kwa busara zao wakapima, ikalazima watu wakhalifiane, sababu katika kusufi shamsi na kusufi shamsi pengine inakuwa kubwa sana mahala pakaakiza, na sehemu nyingine hakuna habari kama kwa kuna kusufi na kusufi, na jua na mwezi zikiwa ndani ya kusufi huwa ni kamili zaidi, lakini hazijulikani. Tumejua hii zina daraja, zina kufuatana, zina kufikiana. Tusilazimishe tabia kwa kutaka idi ya kimataifa. Tutakubali mambo ya kimataifa, lakini siku yenyewe haikubali kimataifa, haikubali kimataifa, yakubali ikhalifiane kila wakati, uko kila saa. Hivi sasa tuko katikati ya usiku karibu, kuna watu wengine wanaswali dhuhuri, wengine wanaswali fajri, wengine wanaswali magharibi, wengine wamelala hawajifahamu, wengine wako kazini jua kali. Sasa tutawafanya vipi wale wa kimataifa? Njia ni moja tu, badili ya ardhi kuwa ni duara, tuilaze iwe ni moja kwa moja, jua likitoka lionekane kila mahala wakati mmoja. Lakini madamu ardhi ni duara na jua linapishana, yukawiru lela ala nahari wa yukawiru nahara ala leili, tutakhalifiana hata tukataka kunini. Kwa nini hatufanyi bidii tukawa tabia zetu za kimataifa tupendana sote? Kwa nini hatufanyi bidii ikawa mambo yetu ya kitaifa tusaidiana sote, pesa zetu za kimataifa tupeana sote, tabia zetu za kimataifa tupendane sote? Tufanya bidii Idi ya Tanzania ifanywe pamoja na Australia na pamoja na China. Tutasaidiana nini katika Idi? Tutapelekeana halua, tutaalikana mchana, basi ni kubabaishana. Tuomba masala kama haya tufuate kama walivyosema ulamai wa Saudia na ulamai wa Misri na ulamai wa Pakistani na ulamai wa Yemeni na ulamai kadha kadha. Kila mtu afuate ijtihadi yake kwa maslahi yake, ili maanake ahakikishe amefunga Ramadhani, amekula mala mchana, asiwe akaja akala mala mchana akafunga mala mchana akapata madhambi, au akala Ramadhani akapata madhambi. Na saumu si ya Zedi wala si ya Amri, saumu ni yako wewe. Ukipata umepata wewe, ukiharibu umeharibu wewe.